Tunatafuta jinsi gani ya kupita kwenye tundu la sindano.
Ngamia apite kwenye tundu la sindano.
Tayari kichwa kishaingia, mabega yataingia. Kwa hiyo hapa hata kwa kuyavunja haya uyavunje ili mradi pale awe mwembamba aingie. Sawa? Na tuko katika pachupachu hiyo.
Magoma, kazi kubwa hiyo.
Ni kazi kubwa kweli.
Ngamia apite kwenye tundu la sindano.
Ndio maana nikakwambia ni kazi kubwa. Lakini kwa Mungu sio kazi kubwa. Kwa Mungu penda lolote ile analifanya tu. Sawa?
Magoma, Young Africans unasema kwamba akipita kwenda akishinda dhidi Al Hilal arudi nyumbani mechi ya mwisho.
Yaani hiyo ndio finali yetu sisi. Ile na nani na Al Hilal basi. Hii ndio sisi hapa tunapotaka tutumie ujuzi wetu wote tufanye kila kitu hapa. Ilikuwa ya kutuweka katika matumaini, mechi ya kutuweka katika matumaini ni ile ya TP Mazembe. Sawa? Tumepata, tumewin. Sasa tuko katika matumaini. Sasa vipi tutaingia eh?
Ile mechi, hebu subiri kwanza Magoma. Mechi ambayo mlishinda ugenini na TP Mazembe ile ilikuwa kuwarudisha mchezoni. Kuamini kwamba inawezekana.
Ile draw ile. Sawa?
Mechi ya mlioshinda dhidi ya Mazembe ni mechi ambayo iliwapa matumaini.
Imetupa matumaini. Unaona bwana?
Lakini sio uhakika.
Haya ni matumaini tushapata kwamba bado tumo kwenye kinyang'anyiro. Mbona wale walikuwa wananiongoza pointi 2 kabaki pale pale, mimi nina 4 sasa. Halafu walikuwa juu yangu ana ngapi? Si ana 5, si moja tu. Sasa kwa nini sipambane?
Sawa sawa.
Ndio hii tunapambana sasa. Sawa? Nikinyuka pale mimi tayari. Yaani sihesabu kwamba nitakuwa katika matumaini, mimi tayari nishaingia hesabu.
Mshinda na Al Hilal.
Nishaingia.
Umeenda robo finali?
Nishaingia nakwambia. Mimi yule mwarabu anisumbui, ametaka kutaka hapa. Sawa? Aitengamia tumchinje tumle, si ndo mnyama wake kula na kula. Alete hapa tuchinje tule wote. Lakini sio ale peke yake. Ndio hivyo, yani mechi ngumu ni. Nakueleza Sultan. Kwa Ibenge tu.
Mzee Magoma, unataka kuniambia ile si mechi ya Yanga na Al Hilal ile mabega ndio siku ambayo mabega yatapita kwenye tundu la sindano. Kichwa kishapita.
Kichwa kishapita, mabega kishapita tena huko nyuma, laini, kiuno, miguuni, inakwenda tu.
Labda nundu ile kagome.
Nundu hawezi kugoma. Nundu ukishapita mabega, nundu ushakandamizwa na maana. Hele si mafuta tu kwenye mfupa ule.
Nundu sipo juu.
Hele mafuta.
Unaweza kushangaa pale kagoma kupita kwenye sindano.
Ingekuwa mfupa kwa unaweza kugoma. Lakini mafuta unakandamiza tu. Taratibu. Yanaingia basi akishapita hapa tayari huku uko laini sasa. Yule Mwarabu atuambie kitu.
Lakini Yesu alisema kupita ngamia kupita kwenye tundu la sindano ni ngumu, haiwezekani. Katika fikra za kawaida Yesu katika moja kati ya kwenye Biblia anakwambia ni kitu kigumu tajiri kuiona mbingu, lakini rahisi ngamia kupita kwenye tundu la sindano.
Umeona sasa hapo umerudi eh? Umerudi eh?
Sasa
Yaani nilikuwa nasema Yesu kasema ngumu a. Ni rahisi ngamia kupita katika tundu la sindano. Ni vigumu tajiri kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu.
kuona ufalme wa Mungu.
Unaelewa? Matajiri wanakuwa na mambo mengi. Sawa? Matajiri wengi wanakuwa dhuluma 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 dhuluma. Unaona? Sasa zile dhulumati zile kwa Mwenyezi Mungu wetu toa sadaka zako zote, lakini zile sadaka utakazotoa tofauti nao unavyodhulumu. Unatoa sadaka kesho unadhulumu. Unatoa sadaka kesho unadhulumu. Unatoa hivyo. Yaani unakwenda unapoza, unapoza unaongeza, unapoza unaongeza. Kupita au kuuona ufalme wa Mwenyezi Mungu ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa sababu gani?
Unadhulumu watu, unaua, unaona, unadhulumu, unawatumikisha watu ambao katika mishahara sio halali yake.
Unadhulumu nafsi.
Yule labda unaweza kwamba mshahara kiasi fulani ukasema stoi. Unaona bwana, hizo zote ni dhuluma ujue. Kwa sababu utajiri wako wewe unatengenezwa na maskini. Wale maskini ndio wanaokupa wewe utajiri.
Sasa ndio Yesu akaja na hoja ya kwamba ni rahisi ngamia kupita kwenye tundu la sindano, lakini tajiri kuona ufalme wa Mungu.
Ni ngumu. Ni ngumu. Sasa hiyo wewe unataka kwa nini apita kwa tundu la sindano yule? Wewe sasa unashindwa kuelewa kwamba kuna mtu ambaye yuko juu yetu sisi, mwenye himaya yake katika ulimwengu huu, anayetuchukua sisi sote kama viumbe wake.
Mzee Magoma, Jumatatu asubuhi nikija hapa, hole wako ngamia asipite kwenye tundu la sindano.
Huyu ndo mwenye maamuzi. Yaje.
Kama kupita na nundu lake nitakuja kukwambia nundu umekwama, utakuja hapa. Nitakueleza. Unafikiri? Nitakwambia tu.
Bwana Magoma, Mzee Magoma, Jumatatu asubuhi nikija hapa, ngamia hizo kwenye tundu la sindano.
Inshallah. Inshallah acha tupambane. Nakwambiaje? Yaani akipita nitakwambia lile futa bwana, tulikuwa tunajua futa, kumbe nali ufupa lile. Sio futa, limeshindwa kupenya.
Utabadilika.
Sasa kwa nini sikwambie?
Unajua utasema ukweli sasa.
Nitakueleza ukweli.
Hivi.
Tumepambana vile inavyotakiwa, tumeshindwa. Na nikiweza nitakwambia, haina matatizo.
Kwa nini umeweza?
Hata ukija sana tena nikiweza. Wewe ukija saa 8 hapa tutatoka katika mahojiano. Si nimeweza?
Umeweza.
Sasa.
Ah. Magoma wala basi kuna shida.
Nitafutie Manara kwanza, nitafutie Manara. Kwanza kitu cha kwanza nitafutie Manara, nitafutie huyu mwanangu, nitafutie huyu. Sawa, tena ikiwezekana
Alafu umeisikia ile gusa achia twende kwao.
hiyo naijua toka mwanzo. Hiyo tulikuwa nayo sisi na Rudi Gordon Roff. Sawa? Kocha wa Ujerumani, Rudi Gordon Roff atufundisha.
Gusa achia.
Unapiga pasi mbili inapigwa long range. Winga, winga twenzetu. Na ndio maana nikakwambia kwamba huu leo kazungumza kidogo maneno.
Mwaka gani hiyo? Lui nani?
Rudi Gordon Roff.
Huyo ni kocha ambaye kwa kuifundisha.
Ujerumani alikufundisha timu ya taifa ya Tanzania, alafu Yanga wakamchukua, wakamnyakua. Wakawa naye.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 80 na 80.
Hiyo ndio alileta hiyo gusa achia twende kwao.
Ndio ninavyokuambia. Na ndio ilikuwa football ya Kijerumani. Sio kama kaileta football ya Ujerumani yote ndio ilikuwa ndio hiyo.
Ndio gusa achia.
Na sisi ndio mpira tulikuwa Kijerumani kipindi kile.
Ndio maana Young Africans.
Za kina Karl-Heinz Rummenigge.
Wakina Alfani Ngasa.
Franz Beckenbauer, Mjerumani wale walikuwa wanacheza mpira. Karl-Heinz Rummenigge, Franz Beckenbauer. Sawa? Akina nani hawa? Wachezaji wengi wa Ujerumani, timu ile timu ya taifa wakati ule nilikuwa najua jua hawa ndio mipira yao ilikuwa hiyo German football. Yani ikitoka wingi ya kushoto. Sawa? Inawezekana hiyo ikawa pasi moja ya kwenda mpaka golini, yani pasi ya tatu ikawa goli. Inaweza ikapigwa upande wa kushoto ikapigwa mpaka wingi wa kushoto vile vile. Wingi wa kushoto akipiga Majalo hapa kati, ndio wakati huo center forward wao alikuwa Gerd Müller. Namba 9 yao akibonyeza hivi tu ngome iko pale. Watu wote kijiji chote kimejaa katikati. German football au ikipigwa kule namba 3 inaweza kapigwa ndefu wewe huwezi kuamini. Watu walikuwa na shabaha, alafu watu walikuwa na long range za kupigwa. Inapigwa kushoto inapelekwa mpaka namba 7. Imetoka kule. Sasa nyinyi mlio kati hapa si mnachanganyikiwa. Mpira uko huu umekwendaje mpaka huku? Mnajaa huku ngoma imeletwa kati. Gerd Müller kaweka.
German football.
German football. Ikiingia kwa Karl-Heinz Rummenigge, huu ni midfield namba 8.
Kwa hiyo
Namba 8 kiungo cha juu hiki.
Number 10, number 10, number 9.
Namba 8. Rummenigge. Yeye alikuwa anacheza hapa hapa hapa, yani ukitoka pale yani watu wale ambao wamebana huko ndio inakuja kwa namba 8 hapa. Rummenigge. Rummenigge akiipata ile Karl-Heinz anaipiga winga namba 7 au anaipiga winga namba 11. Yani ni pasi 3 au 4.
German football.
German football.
Kumbe hii alikama kusema gusa achia twende kwao, kumbe ni zamani sana ishatokea kwa watu.
Yani hakuna kitu, ni neno tu la kuzungumza.
Kumbe nyinyi mnaijua.
Yani hapo tofauti yake ni neno tu la kuzungumza. Gusa achia twende kwao basi.
Lakini kwenye style of playing
Muda mrefu sisi tunayo hiyo.
Young Africans muda mrefu na mliirisi.
Na ndio yetu.
Na ndo nyinyi Young Africans
Yaani umetolewa huku unarudishwa ucheze huku.
mibio. Young Africans ni miaka ya nyuma nyinyi ni mibio.
Na ndo Nabi katupeleka katika pasi.
Nabi ndo anapelekeni kwenye pass.
Akaja na ule Gamondi naye akalisi Nabi.
Pass.
Unaona bwana?
Sasa hivi mrudisho kwenye kule.
Karudi mtoto huyu Saidi nani? Saidi Ramazani huyu. Huyu Yugoslavia Saidi Ramazani yule. Unaona bwana? Alipokwenda Ujerumani ndo kaipata ile sasa. Anarudisha tena Afrika. Sasa kuleta kwetu sisi hatuishangai. Ile yetu kitambo.
Kitambo.
Unaona bwana? Nitafutie Manara, nitafutie Manara, sio leo, kesho Jumamosi nimpate kesho Jumamosi. Sawa? Basi hilo tu.
Mzee Magoma umemaliza.
Naam. Unajipi haya?